Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria, njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 29.
Naitwa Denis Masami, mkuu wa kitengo cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Naomba kuutaarifu umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Wizara ya Ardhi kupitia waziri mwenye dhamana, waziri wa ardhi, alitangaza uwepo wa msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wote ambao walikuwa na madeni na malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi walipe deni la msingi, yani principal amount, ili wasamehewe riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Msamaha huu ulianza tangu Julai na unaishia Disemba. Kwa muda wa miezi mitano sasa, wananchi wengi wamejitokeza, takribani 10,000 wamenufaika na msamaha wa riba ya malimbikizo na wamelipa deni la msingi. Na takwimu zetu zinaonyesha kwa kipindi cha miezi hii mitano kiwango cha makusanyo pia kimeongezeka. Tulikuwa na wastani kwa mwaka uliopita katika vipindi kama hivi kwa tunakusanya wastani wa bilioni 8 mpaka 10 kwa mwezi. Lakini sasa trend inaonyesha tunakusanya wastani wa bilioni 15 kila mwezi. Kwa hiyo kuna ongezeko kama la theluthi nzima ya makusanyo kupitia msamaha huu. Rai yetu kwa wananchi kwamba muda uliowekwa na uliotangazwa na serikali, nafuu ya msamaha iliyotolewa na Mheshimiwa Rais sasa inakaribia mwisho. Imebaki mwezi mmoja, mwezi huu tu wa Disemba, kwamba wananchi wote ambao hawajatumia fursa hii wajitokeze, watumie fursa hii kulipa madeni ya msingi ili wasamehewe riba ya malimbikizo. Hata hivyo, wale ambao hawatatumia fursa hii, sisi kama wizara tumejipanga. Baada ya kipindi hiki ambacho kimetangazwa cha nafuu ya Mheshimiwa Rais ya kulipa deni la msingi, sisi tutaanza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kimsingi, mtu asiyelipa kodi amevunja sharti la umiliki. Moja ya sharti la umiliki ni kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Wasiolipa kodi ya pango la ardhi tutachukua hatua. Ni hatua gani tutakazozichukua? Ya kwanza ya kisheria ni kuwapeleka mahakamani, kunadi mali, kufidia kodi husika. Lakini ya pili, tumetangaza katika vyombo vya habari kwamba tumeanza kuchukua hatua za kubatilisha miliki. Kwa hiyo tutafuta miliki hizo ili zirudi kwa Mheshimiwa Rais, tuwape watu wengine walio na uwezo wa kuzilipia na kuziendeleza. Rai yangu kwa wananchi, watumie fursa hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kulipa kodi, kwa maana ya kulipa deni la msingi, ili wakuwa tukiwakumbusha wananchi kupitia vyombo vya habari. Tangu Julai tunayo matangazo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaonyesha watu gani wana sifa ya kupata msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Ni kila mmiliki wa kipande cha ardhi ambaye kipande chake kimepimwa au kimetambuliwa na kiko katika mifumo yetu ya ukadiriaji. Kwa hiyo unaweza ukawa na ofa, ukawa na leseni ya makazi, una hati au uko katika hatua ya umilikishaji, lakini tayari umeshatambuliwa na uko katika mifumo yetu, unatozwa kodi ya pango la ardhi. Wale wote walio na malimbikizo wameraza, hawakulipa kwa wakati, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, miaka 10 ulikuwa hujalipa. Hii ndio nafuu iliyotolewa na serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wake mwenye dhamana na masuala ya ardhi alitangaza tangu Julai kuwa kila mtu mwenye malimbikizo anayo sifa ya kupata msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi.
Mimi ningependa kujua.
Ziko takwimu nyingi za kutosha, zaidi ya mashauri 3400 yaliendeshwa. Faida kubwa ni kwamba watu wengi tuliowafikisha mahakamani 90% walilipa. Wote tuliowafikisha mahakamani 90% walilipa, lakini asilimia zingine tumefika katika hatua ya ubatilisho. Kati tunaendelea na zoezi la ubatilisho, ndio Mheshimiwa Rais akatoa nafuu ya msamaha wa riba. Kwa hiyo tukawapa na wao grace period ya Kutumia kuchangamkia fursa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya kipindi hiki yale mashauri ambayo tuliyaweka pending kwa ajili ya kuchangamkia fursa iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaendelea na hatua ya kuuza. Ila huko nyuma kwa miaka miwili mitatu iliyopita ziko miliki ambazo tumebatilisha nyingi tu, hasa za mashamba makubwa tumezirudisha katika serikali na tunawagawia wananchi. Kwa hiyo na tunaviuza viwanja hivi pia kwa wamiliki wengine wapya ambao wataviendeleza na kulipia kodi stahiki. Kwa sababu kodi pamoja na msamaha vinalipwa kwa pamoja. Takwimu nzuri ambayo inanionyesha kwamba kuna ongezeko, mimi nasema makusanyo yameongezeka kwa theluthi moja. Nilikuwa nakusanya wastani wa bilioni 10 kwa mwezi, sasa nakusanya wastani wa bilioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo kupitia msamaha huu liko ongezeko la kila mwezi bilioni karibia takriban 5 kwa kila mwezi. Kwa hiyo ni fedha nyingi, na nadhani msamaha una impact. Una mchango katika ongezeko la makusanyo. Takwimu sisi tuna zaidi ya wamiliki milioni 2 wa vipande vya ardhi ambao wako tayari kwenye mifumo yetu. Na tuseme compliance, yani mwamko wa ulipaji sasa umeongezeka kutoka 40% umeenda 60% ya ulipaji. Na kwa sababu ni takwimu ambayo sikuwa nimeichakata hapa, siwezi kuja nazo figa idadi kamili, lakini kwa percentage ninaweza kusema kwamba sasa compliance, hali ya kulipa imeongezeka kutoka 40% kwa mwaka jana mpaka sasa hivi ni 60%. Na naamini kwa mwezi huu wa Disemba watu wengi wamechukua fomu za maombi ya msamaha lakini hawajazirejesha. Wengi wanatarajia, nafikiri ni katika kujiandaa ndani ya huu mwezi, nafikiri hali ya ulipaji itaongezeka. Kwanza huku hiki ndicho kipindi ambacho wananchi wanatakiwa kulipa bila riba. Kwa hiyo wananchi wengine ambao wanataka kulipa watalipa sana kipindi hiki. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho sisi kwetu kama wakusanyaji tunasema ni peak season ya ukusanyaji. Ndio kipindi cha walipa kodi wengi, kwa sababu hawataki kuvuka mwaka mwingi, hawataki kuvuka miezi 6 ili waanze kutozwa riba ya 0.5%. Kwa hiyo mwamko umeongezeka.